Habari, tumekutana tena kwa mara nyingine kwa mwaka huu mpya 2020 kualifiana kazi za polisi zinazofanyika mkoani Dodoma. Jeshi la polisi limekuwa katika siku zote katika kuhakikisha kwamba linazuia na kuweka usalama katika jiji la Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi, kwamba wananchi wanafanya shughuli zao za kuzalisha mali bila kupata bughudha ya uhalifu na wahalifu, na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu ya kuzuia uhalifu katika maeneo mbalimbali na katika mkoa wetu wa Dodoma. Kazi nyingi zimefanyika za kuzuia uhalifu. Mbele yenu mtaona hapa kuna pikipiki. Hizi pikipiki zimetekelezwa na wahalifu wakati wakijiandaa kufanya uhalifu nyakati za usiku. Naona pikipiki zimekimbiwa na wenyewe, na maana zilikuwa ziko katika mpango wa uhalifu. Na vile mnazoziona hizi namba zote hizi namba mnaona kama hii plate namba imekunjwa, lakini pia hizi sio halisi, hatuna namba TZ TZT tena. Tunaona hizi namba hizi, tunaona hizi lazima ianze na MC na sio T. Naona hizi zote pikipiki tunazoziona tano zimetelekezwa na wahalifu katika wakati wanataka kufanya matukio ya uhalifu. Lakini sambamba na hayo pia tumekamata baadhi ya makampuni ya ulinzi yakishiriki kwenye uhalifu. Mfano kuna KK Security walikuwa analinda Coca-Cola, mlinzi linda analolinda ameiba compressor ya Coca-Cola, lakini tumemkamata na compressor iko hapo. Lakini pia ofisi ya TANESCO, leta hiyo kompyuta. Hii ofisi ya TANESCO pale Area D ni mradi wa umeme unaoshirikisha nchi tatu, Zambia, Tanzania na Kenya. Hii kompyuta ilikuwa na nyaraka mbalimbali ndani humo. Mlinzi pia alivunja ofisi na kuiba kompyuta. Tumeikamatia wilaya ya Kwimba. Nawapongeza vijana wangu wa cyber kwa kazi nzuri waliyofanya. Kompyuta imeibiwa Dodoma ikaenda kukamatiwa Kwimba kule wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo vijana wote wamefanya kazi nzuri. Nawapongeza pia OCCID kule wilaya ya Kwimba kwa kushirikiana na jeshi la polisi Dodoma kuhakikisha kwamba tunarudisha kompyuta yetu ambayo ina nyaraka mbalimbali ndani yake, ikiwa inakwenda kuflash waondoe kumbukumbu humo ndani. Lakini sio ambavyo vimepigwa marufuku kuchukua bidhaa mbalimbali hapa mjini, mtaviona pale. Tumeshikiana na NEMC kufanya kazi hiyo, na kuna vifungashio pia 1550. Vifungashio hivi navyo haviko kwenye kiwango kinachotakiwa, ni hafifu, navyo tumeviweka pale. Lakini sambamba na hiyo, hao hatujajua kama hii dawa ni iko katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo inawezekana ni dawa feki. Tunawaita wataalamu wa Wizara ya Mifugo waweze kutuambia kwamba hizi ziko katika matumizi ya kuua wadudu au wanauzia wananchi kuweka kuendelea kuwafanya wadudu wawe sugu, pengine ni feki. Lakini sambamba na hiyo bado tumefanya operation, tumekamata karibu box tatu za madawa ya binadamu. Tunawaita MSD wao waje kuangalia kama hama madawa yako ni mazima yanafaa kutumiwa na binadamu au ni madawa feki. Lakini pia je, yanatoka kwenye serikali yetu au ni madawa yamenunuliwa mahali ambapo panatakiwa na sio kuchepishwa kutoka serikalini. Kwa hiyo kwa jumla jeshi la polisi linaendelea kupambana, lakini pia tuna nyara Tagobole leo, tuna nyara za serikali tumekamata kule kisima cha ndege kule wilaya ya Bahi ya Tandara. Huyu ni mnyama Tandara. Hii ni mnyama Tandara, na maana aliuawa na wawindaji haramu wanaoharibu mali asili zetu za serikali. Hii ni ngozi ya mnyama anaitwa Tandara, imekamatwa kule wilaya ya Bahi, sehemu inaitwa kisima cha ndege. Lakini sambamba na hiyo, watu hawa wana magobole. Hii ni pembe ya nyati hii, na maana kuna nyati aliuawa nayo pia ni moja katika nyara. Lakini sambamba na hiyo bado tuna watu bado wana magobole. Hili ni gobole ambalo linatumika kwenye mambo ya uwindaji hapa. Mshtakiwa amekamatwa na mwingine tunamfuatilia. Lakini tumekuta gobole jingine nalo alishakamatwa. Mshtakiwa wa tayari wote wamekamatwa, lakini unaona hili lilikuwa linaandaliwa gobole hili. Hili mnaona nani nalo lilikuwa linaandaliwa kufanywa kwa gobole. Yote haya yanatumika katika uwindaji haramu wa maliasili zetu ambazo ziko kwenye mbuga zetu za wanyama au reserve. Kwa hiyo hawa nao tumeshakamata, tunaendelea kuwashughulikia, watakwenda kwa mujibu wa sheria. Baki nini? Sample ya mifuko 500,850, 599,850.
Hii ni mifuko ambayo mnajua ilipigwa marufuku, lakini kuna binadamu ambao hawasikilizi, hawasikii, wao hawafuati sheria, wameanza wanaendelea kutengeneza na kuendelea kuweka katika vifungashio. Kwa hiyo tumeshirikiana na NEMC kuhakikisha kwamba tunakamata mifuko ambayo haifai kwa matumizi ya sasa ya ambayo ameshakamatwa, ameshakatazwa na wanaendelea kutumia hii. Kwa hiyo shehena kubwa imehifadhiwa NEMC. Hii ni sample tu, shehena kubwa iko NEMC. Hii ni shehena kubwa iliyoko kule. Naona nilivyokuwa nazungumza haya. Yeah. Bado kuna binadamu sugu. Naona haya mabarku yote. Serikali imekataza lakini bado wanaendelea. Tunatoa onyo wale wote ambao wanaendelea kufanya shughuli hizi za kuuza mifuko ambayo imekatazwa na serikali. Wanachosubiri serikali itawashughulikia. Wala haina nembo, haina chochote. Lakini hii unaona ndio hafifu. Hiyo nasema ni hafifu na iko chini ya kiwango. Mnaona iko mingi. Hii yote imetengenezwa chini ya kiwango na hii ni sample tu. Tumesema iko mifuko 1500 na kitu. 1550 aina mbalimbali nayo imehifadhiwa huko. Kwa hiyo wito wetu wananchi watii sheria bila shuruti. Naona haya tumeyakamata kwenye gari. Haya ni madawa ya hospitali. Hatuwezi kujua yametoshwa serikalini au wapi, lakini tutamwita mfamasia wa mkoa ajue kwanza, je, bado yako kwenye muda wa kutumiwa na binadamu, na kama pia tujue haya madawa amepata wapi. Tunaendelea kumhoji tujue amepata wapi, lakini je, bado yako ndani ya muda unaotakiwa kutumiwa na binadamu. Hizi ziko box tatu na kuna madawa aina mbalimbali yako ndani. Hii ilikuwa ni mali ya Coca-Cola. Mlinzi alikuwa analinda KK Security, akaiba kwenye lindo hilo na kupakia kwenye pikipiki. Hii ni pikipiki ambayo ilipakia compressor. Analinda mahali anapopalinda na bado anaiba hapo hapo. Kwa hiyo tunaasa wenye makampuni kufanya mchujo wa walinzi wao. Sasa hii ni kutokuwa na vetting ya kutosha. Huwezi kuweka mlinzi wa kulinda wenye kampuni na bado anaiba eneo hilo hilo ambalo analilinda. Kwa hiyo mwizi badala ya kulinda anakuwa ni mwizi, ni mhalifu tena. Kwa hiyo na hawa tumemkamata naye yuko mbaroni anaendelea kuhojiwa kwamba huwezi ukaiba mahali ambapo unalinda. Ni sawa sawa na ile kompyuta pale ambayo tumekamata Kwimba, ambayo nayo pia iliibiwa area D kwenye ofisi za TANESCO, naye ambayo tumesema tumemkamatia wilaya ya Kwimba. Na huo nao ni uhalifu. Kijana wetu wa cyber amemkamatia huko, lakini tumeshirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ambao nao wametusaidia. Ndio mnaiona kompyuta hii ina kila kitu. Kompyuta ina kila kitu. Ina documents za ushirikiano wa nyaraka mbalimbali za nchi tatu, Zambia, Tanzania na wapi na Kenya.
Mfumo mzima wa umeme.
Mfumo mzima wa umeme ulikuwa humu ndani. Lakini mlinzi amekwenda kuvunja kwenye ofisi ya TANESCO akaondoka naye analinda hapa. Lakini nzuri tumeshamkamata na anaendelea kuhojiwa. Ukiiba Dodoma huwezi kusalimika. Kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu na kukamata wahalifu. Wametupa ushirikiano mkubwa kama alivyoanza mwaka huu, tulikwenda mwaka mpya vizuri, hakuna aliyechoma matairi barabarani, tukaenda vizuri na tunakwenda kushirikiana. Hapa ni makao makuu ya nchi, lazima pawe shwari. Kwa hiyo mnaona haya yote yanatokana na juhudi za wananchi kutusaidia. Mara ya mwisho mmeona tumekamata bangi zinatoka Morogoro zinakwenda Arusha, tumekamata. Mnaona pikipiki zimetelekezwa hapa ambao wahalifu wanataka kuzitumia, zimekamatwa. Vifungashio hivyo tunashikiana na idara mbalimbali na tumekamata. Lakini sambamba na hiyo bado tumekamata watu watano wanaosaidikiwa kuwa pengine ni wahamiaji haramu. Nao tunao muda wote tuwapeleka uhamiaji waende kuhojiwa, tuone kama je ni halali. Wamepandia Bonga, wamekamata wakitokea hapo Bonga. Sasa wametokaje huko mipakani mpaka kaja Bonga, Bonga ambako ni jirani na Manyara. Wako watano, wote ni raia wa Somali, lakini wametokea nchini Kenya. Kwa hiyo tunawahoji na pasipoti zao tujue kama ni halali au si halali, lakini engo kubwa uhamiaji watakwenda kuthibitisha kwamba je, hizi document ni halali na au si halali. Kwa hiyo tunawafikisha pia uhamiaji watano wamekamatwa jana tarehe 26 majira ya saa 8:30 za mchana eneo la Koro, wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo kazi mnaona wananchi, waandishi muendelee kutusaidia, mko na sisi, mripoti, wananchi waendelee kutupa hamasa ya kutoa taarifa. Matukio kama haya bila nia kupeleka habari hayawezi kufikia wananchi.
Na wananchi wanarespondi, wanatupa taarifa ambazo zinatuwezesha kufanya ukamataji. Nawashukuruni sana.